Karibu Teachkrest, bado tuko katika Swahili series na tunataka tuangazie utunzi wa mashairi. Unaweza kuambiwa fafanua namna mashairi ya Kiswahili yanavyoweza kutungwa, alama 30 katika swali la lazima la kwanza, labda katika karatasi ya X42 poetry. Mwanzo kabisa tuanze kwa kusema kwamba shairi la Kiswahili ni utungo, na utungo huu umeandikwa kwa lugha ya mkato na inatumia lugha. Kwa sababu gani? Shairi ni sanaa ya lugha, ili kuonyesha au kueleza jambo, wazo au tukio kwa namna inayovutia hisia kutokana na mpangilio maalum wa masuala yaliyoteuliwa kimahususi ili kuleta ule mdundo au mahadhi. Na mtu huenda akaniuliza, utapataje mdundo au mahadhi, rhythm, kwa mashairi ya kimapokeo? Kwa mfano, katika mashairi ya kimapokeo huwa mdundo ni wazi, kwa sababu unaweza kutumia vina, ule urari, unapata vina vikitiririka, na pia pawe na mizani, unapata kwamba kuna mdundo unaotoka kana na hayo. Lakini ukiangalia katika mashairi ya kimaendeleo au kimapinduzi ambayo pana uhuru, unapata kwamba kuna muundo au muwala au mtiririko wa mahadhi unaotokana katika viwango vya mofolojia. Mofolojia ni katika kiwango cha neno. Weza kuangalia sarufi, weza kuangalia mantiki. Ya matini haya yanaleta umantiki upi. Pia unaweza kuangazia beti. Hivyo tukiangalia katika mashairi ya kimapinduzi, viwango vinavyohusika ni vinne: mofolojia, sarufi, mantiki na beti. Hapo unaangalia uchimuzi wa kazi yenyewe. Kabla uandike, lazima uwe na lengo. Labda unataka kupasha, unataka kuhamasisha, unataka kuonyesha ubabe ulivyobobea. Una lengo gani? Hivyo hiyo ndio hatua ya kwanza, kujua una lengo gani. Baada ya hapo, unachagua mada. Unapochagua mada inakusaidia kupata toni, falsafa na uchaguzi wa vina. Kwa mfano unaongelea swala tuseme ni lishe, inaisha na she. Hivyo basi itabidi mara nyingi uweze kutafuta hata vina vinavyokaribiana nayo, ndipo uweze kuleta yale mahadhi katika shairi lako. Na mada lazima uitafiti, ndipo usiweze kukaukiwa na hoja. Ukishafanya hivyo, kuwa na vidokezo kuhusu mambo ambayo unataka kuyaangazia. Labda umekerwa na jambo fulani, yaeleze, kuwa na vidokezo ambavyo utavitumia ili usije ukapotoka au ukapata kwamba hakuna mtiririko katika kazi yako, ilhali tulikuwa tumesema kwamba lazima pawe na muwala katika kazi yako. Hivyo kuwa na vidokezo. Jambo la nne ni kutunga nakala chafu. Andika sasa yale ulio nayo akilini mwako. Wengine huhitaji kuwa mahali fulani ili waweze kuandika, yani they need to be inspired. Kwa Kiswahili tunasema kuwa katika hali ya jazba, lakini sio lazima ikiwa maana ulipokuwa ukifanya utafiti kuna kitu ambacho kilikuja akilini mwako na kinakuvuta, inakuwa ni kama moto, ile ari inakufanya uweze kuandika. Na uzuri ni kwamba hii ni stadi ambayo sio lazima uwe umezaliwa nayo, unaweza kupata. You can always learn it. You're not born a poet, yeah, you learn it. So unaandika, na baada ya kufanya hivyo unaanza Kuangalia shairi lako, angalia utoshelezi wa beti, angalia mizani na vina. Na ili uweze kutambua haya mambo kama vile mizani, lazima uwe mjuzi wa maneno hayo. Hivyo lazima ufanye bidii kuhakikisha kwamba unaelewa baadhi ya istilahi za ushairi na jinsi zinavyodhihirika katika shairi lako, ndipo ziweze kukusaidia katika uandishi wako. Pia makinika unapofanya kazi yako ili uweze kuvutia watu. Kazi yako unataka iwe ya kuvutia. Kwa mfano, ukitumia mizani tunajua ni idadi ya silabi zilizopangwa maalum kwa ajili ya kutambua bahari fulani. Usipokuwa na weledi kuhusu silabi, unajua tuna aina mbalimbali za silabi. Na silabi ambazo huisha hata na konsonanti. Kwa mfano daktari, daftari. Usije ukahesabu ukasema da, f, ta, ri. Utakuwa umepotoka. Utapata kwamba hata umezidisha mizani. Hivyo lazima umakinike pale unapo hesabu mizani yako. Pia tuna vina, na vina ni herufi au silabi zilizochaguliwa ili kunogesha shairi liweze kuvutia na kuondoa uzembe. Hivyo lazima uwe na vina ambavyo vinaweza kumshurutisha mtu kusoma. Aidha tumia beti. Na beti, unapanga kazi yako katika beti. Una uhuru wa kuandika beti nyingi au chache iwezekanavyo, mradi tu uweze kujitosheleza kihoja. Pia kuna kibwagizo, huu ni mstari wa mwisho ambao huteuliwa ili kubeba ujumbe mzima wa shairi lako. Pia huleta utamu. Utamu wake hutokana na kule kurudiwa rudiwa. Hivyo unapata kwamba unachangia katika mahadhi au ule mdundo, hivyo unaleta ladha. Pia tunaona kwamba inaweza kutumiwa kusisitiza, lakini sio lazima au sio mashairi yote ambayo yana kibwagizo. Ila mashairi ambayo yana kibwagizo huwa mazuri zaidi kuliko yale yasiyo nayo. Hivyo jitahidi kuwa angalau na kibwagizo. Na ifahamike kwamba tunapotia mashairi katika bahari huwa hatuangazii mshororo wa mwisho. Kwa nini? Wakati mwingine unapata kwamba hata vina vinabadilika. Hivyo tunaangazia mishororo mingine, tunaacha ile ya kibwagizo. Kisha tuna bahari. Bahari za ushairi ni miundo inayotumika kuunda shairi, na tumeshazizungumzia hapo awali, tukaona inaweza kuwa katika kigezo cha mpangilio wa mizani, wa vina, idadi ya mishororo, idadi ya mizani katika kipande fulani, idadi ya vipande katika mshororo. Unaweza kuangalia jinsi maneno yamepangwa ili kupata bahari. Pia kuna utenzi katika bahari hizo. Kwa mfano unapata kwamba utenzi ni ule ushairi ulio na mizani michache. Kwa nini una mizani michache? Kwa sababu una mishororo mifupi. Na kutokana na hilo unapata kwamba utenzi una mishororo mifupi. Kwa mfano unapata kwamba ina kipande kimoja, na hivyo ni kusema kwamba itakuwa pia na kina kimoja. Na mara nyingi husimulia mambo ya kihistoria, ya kidini, kutoa wosia na kadhalika. Pia huenda ukapata bahari zingine kama Mathnawi ambayo ni ya asili ya Kiarabu. Ilikuja pamoja na tathnia. Tathmina ambayo tulisema ni Shairi lenye mishororo miwili, yaani uwili. Fanya hivyo, ukatazama kazi yako, ukaridhika. Tunga sasa nakala safi ukitumia hoja zinazotiririka, hati iwe safi na ujumbe wako uweze kueleweka. Hakikisha kwamba maneno unayotumia yanaibua hisia ambayo ulikuwa unadhamiria, na pia yale maneno yanaleta ujumbe uliokusudiwa. Ikiwa ulikuwa unataka kuficha ujumbe fulani, labda ni kuhusu uongozi mbaya, unaweza kutumia mafumbo. Hivyo una uhuru wa kutumia mbinu za kisanaa katika utunzi wa mashairi ya Kiswahili. Unaweza tumia methali. Hivyo lazima uwe mbunifu. Ubunifu ndilo jambo kuu ambalo tunaliangazia pale. Ni kwa nini tunaangalia utunzi wa mashairi? Mashairi yanalipa, kuandika kunalipa. Nakumbuka kwamba nilipokuwa shule ya mabanati ya Moi, niliweza kupata fursa ya kufika regionals kutokana tu na kuandika shairi. Hivyo unaona pia unaweza kutambulika. Unaweza na kadri watu wanavyoweza kuona kazi yako, huenda hata wakakuita katika idhaa na unaweza hata kukua. Labda hata social media handles zako zitakuwa na watu, labda ni kule Facebook. Na hivyo watu wengi wakianza kukufuata, unaweza kutumia ile hadhira yako kuuza bidhaa. Watu wengine itakuwa hata ni makampuni yanakuja kwako, yanataka kupata nafasi waweze kuuza bidhaa zao, yaani ile marketing waweze kuonekana. Hivyo kuandika kunalipa. Pia unaweza kuwa mhariri wa diwani za mashairi, unaweza kuwania katika mashindano ya ushairi. Hivyo kuandika mashairi ni stadi nzuri sana kwa sababu inalipa, inakusaidia kuondoa ukainifu. Na sio kwamba tunajigamba, tunasema tu ukweli. Mashairi yanalipa. Na wakati mwingine unaweza kuwa hata mwalimu wa lugha. Kuna wengine ulikuwa unapata kwamba hata wanakuja na wanakuwa ni coaches. Kuna shule hata unapata wanachukulia shughuli kama tamasha za drama na music kwa zinazichukulia vizuri, hawafanyi mzaha mzaha. Hivyo unaweza kuandikwa pale ukawa una coach, unawaonyesha, unawaandikia na hivyo kupata riziki yako. Pia unaweza kuwa na mpenzi, mchumba, unataka kumvutia, utamfanya nini? Unamwandikia shairi, kwa sababu labda barua zimepitwa na wakati. Ili kumchangamsha unaweza kutumia shairi. Unataka kufahamisha, unataka kuandikia mtu hata kama ni wimbo, kwa sababu unapata maarifa ni yale yale ambayo hutumika kwote. Hivyo ni vizuri uweze kujifunza jinsi ya kuandika ushairi na uwe na uraibu. Katika somo lijalo, labda tutaweza kuangalia historia ya mashairi ya Kiswahili na mgogoro uliopo. Kufikia hapo, nadhani umeweza kujifunza mengi kuhusu utunzi wa mashairi. Hadi wakati mwingine, kwa heri.